Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende tukaangalie kipofu ni nani? Kipofu ni nani ambaye anazungumziwa kwamba endapo huyu kipofu ukimpoteza akaikosa njia, wewe umelaniwa. Kipofu ni nani? Je, kipofu ni mtu ambaye tu macho yake hayaoni ya mwili? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kawaida tunavyofahamu, kipofu ni mtu asiyejua njia inayompasa kupita kuelekea kwenye mafanikio yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye haoni. Tukichukulia mfano tu kipofu wa kimwili ambaye macho yake hayaoni, ambaye macho yake hayaoni, kipofu wa mwilini, macho yake hayaoni. Huyu mtu hawezi kwenda mahali mpaka aongozwe. Huyu mtu hawezi kwenda mahali mpaka afanyeje? Mpaka aongozwe. Anaweza akawa anapajua kwamba ni sehemu fulani natakiwa kwenda, ni Bunju natakiwa kwenda, ni Kariakoo natakiwa kwenda, lakini mtu huyu haelewi namna gani atafika Kariakoo. Sawa, anaweza akapelekwa stendi akapanda gari la Kariakoo, lakini kule ambako anatakiwa kufika hawezi kufika mpaka aongozwe. Sasa Biblia inakuja kusema kwamba na alaniwe yule ambaye atampoteza, ashindwe kule kufika kule alikokuwa anatakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa lugha nyingine, katika ulimwengu wa roho sasa, ambapo Roho Mtakatifu alinifunulia kuhusu maana ya kipofu, kwa lugha nyingine, Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu amenipa ufunuo hapa kuwa kipofu ni mtu pia asiyejua kweli ya Mungu ndani yake. Ni mtu ambaye asiyeifahamu kweli ya Mungu katika maisha yake. Ni mtu ambaye haijui kweli ya Mungu katika maisha yake. Tunasema huyu mtu ni kipofu. Yamkini macho yake anaweza akaona. Yamkini huyu mtu anaweza kufika Bunju, anaweza kufika Kariakoo. Lakini mtu yule ambaye haijui kweli ya Mungu ndani yake, tunasema huyu mtu ni sawa na kipofu. Haoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haoni. Sasa neno la Mungu linatuambia na alaniwe yule ambaye atampoteza hiyo kipofu. Maana yake atalaniwa yule ambaye atampoteza kipofu ambaye haijui kweli ya Mungu. Na alaniwe yule ambaye atamtoa mtu kwenye kweli ya Mungu na kumpeleka katika njia isiyo sahihi. Na alaniwe mtu ambaye anaijua njia ya kweli na amwambie ambaye haijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Kwa hiyo kumbe kuna watu wengine, kuna watu wengi tunaifahamu kweli, lakini ndio wa kwanza kuwapoteza watu wasioifahamu kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja, naomba twende makini, mtu wa Mungu. Sikiliza kwa makini ujumbe huu Roho Mtakatifu ambao ametupa. Ninasema hivi, katika dunia hii ama katika ulimwengu huu, there is a high number of people who know the truth of God but cannot direct other people to that truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tunaelewana. Muda mwingine tunachanganya lugha zingine maana wengine hawaelewagi Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajaribu kuungaunga, labda kuna mtu mmoja anaweza akaelewa kile ambacho kinazungumziwa ni cha muhimu. Nitarudia tena ya kwamba kuna watu wengi ambao tunaijua kweli, kuna watu wengi ambao tunaifahamu kweli, lakini ndio wa kwanza kwa sababu ya wengine kuwapoteza ama kutokuwaelekeza katika direction, katika njia ambayo wataifahamu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena, kuna watu wengi tunaifahamu kweli ya Mungu, lakini ndio wa kwanza kuwapoteza watu wasioifahamu kweli ya Mungu. Ninakwambia kwamba kuna laana leo watu wengi inawatafuna. Kuna laana leo hii watu wengi inawatafuna. Wanaanza kujiuliza kwa nini Imekuwaje? Kwa nini ni mimi tu? Bila kujua na kuchunguza maisha yao.